Karibu Tuzo Online.
Imbombo ngafu, yaani ngoma ngumu kweli kweli. Dakika 90 zimemalizika, klabu ya Simba ikiibuka na ushindi wa bao 1-0 kule Mbeya, lakini mambo yalikuwa ni mazito kweli kweli, na siku zote imekuwa hivyo. Simba anapokutana na Tanzania Prisons, basi jua hiyo ni mechi dume ambayo ukikosa kutazama basi unakosa burudani kubwa kweli kweli. Sasa baada ya timu zile ambazo zipo juu pale kucheza mechi nne nne zote, twende tukatazame msimamo upoje, nani ambaye anaongoza mpaka hivi sasa, lakini kule chini pia mambo yapoje, wote tutafahamu hapa hapa msimamo kwa jinsi ambavyo ulivyo mpaka hivi sasa. Na utakumbuka timu hizi baada ya kucheza mechi nne nne, Aishi Manula yeye ana clean sheet 3 akiwa ameruhusu magoli kwenye mechi moja pekee, na wengine ambao wameruhusu magoli machache ni pamoja na Singida Big Stars ambao nao wameruhusu magoli machache japokuwa pia hawajafunga magoli mengi. Singida wameruhusu goli moja tu mpaka hivi sasa. Twende tukatazame msimamo baada ya kikosi cha Simba ama wana Lunyas kucheza huko Mbeya hii leo, tukianzia kule chini ambako Dodoma Jiji pamoja na Ihefu. Ihefu ndo wa mwisho kabisa nafasi ya 16 akiwa amecheza mechi tatu hajashinda mechi hata moja na pointi 0, wala kutoka sare hajatoka sare. Dodoma Jiji nafasi ya 15, yeye mechi tatu lakini amepata sare moja tu dhidi ya Singida Big Stars, kwa hiyo ana alama moja akiwa katika nafasi ya 15. Kagera Sugar na Geita Gold kwenye nafasi ya 14 na 13, wakiwa na alama moja kwa Kagera Sugar na Geita Gold akiwa na alama 2. Tukija huku juu sasa ambako leo wale majiant wamemaliza kucheza mechi zao zile kufikisha mechi nne nne, ambapo Dar es Salaam Young Africans huyo yupo kileleni sasa akiwa na alama 10 kama ambavyo ipo kwa mnyama Simba ambaye pia ana alama 10, na goal difference wamefanana wote, wana goal difference ya 6-6, lakini ule uwiano wa kufunga magoli mengi ndio ambao umekuja kuwatenganisha hapa klabu ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na klabu ya Simba. Kwa hiyo Yanga anapata faida hiyo inayomweka kileleni, japokuwa kila kitu kwa kiasi kikubwa wamefanana. Huku Azam naye baada ya mechi 4 yupo na alama zake 8 pale, goal difference ni 2, lakini anawanyatia kimya kimya. Wamesema hawaachi kombe msimu huu. Namungo katika nafasi ya 4 akiwa na alama 7, lakini yeye ni michezo mitatu. Singida Big Stars alama 7 mechi 3, Mtibwa Sugar mechi 4 alama 7, Mbeya City alama 4 mechi 4, Tanzania Prison mechi 4 alama 4, Coastal Union alama 4 mechi 3, Ruvu Shooting mechi 3 alama 3 akiwa katika nafasi ya 10. KMC nafasi ya 11 alama 2 kwenye mechi 3, sawa na Polisi Tanzania ambaye pia nafasi ya 12 lakini alama 2 kwenye mechi 3. Umeutazama na kusikia msimamo jinsi ulivyo kwa hivi sasa. Vipi wananchi hawatoki hapo kileleni ama Lunyas anakuja kupindua meza? Tuandikie maoni yako hapo chini. Lakini pia Azam ana jambo la kufanya msimu huu ama ndo yale yale? Wao wanasema kimya kimya, lakini nini bado wanarudi kule kule ambako siku zote wamekuwa. Tuandikie hapo chini, na kama bado huja subscribe fanya hivyo sasa na uendelee kuwa nasi.